Shalom shalom, habari yako mpenzi mtazamaji wa Upako, Mzee wa Upako Television pamoja na Instagram, Facebook na YouTube. Ninapenda kukusalimia kwa majina yangu, ninaitwa Upendo Sapali. Mimi ni mshirika wa kanisa la GRC ambalo linapatikana Ubungo Kibangu Riverside, na usafiri ni rahisi sana, unaweza kufika bila kupata shida, na ramani yake ni nzuri na inafikika. Unaweza ukatoka Gongo la Mboto, ukatoka Tegeta, ukatoka Chanika, ukatoka Kisarawe, ukatoka nje ya Dar es Salaam, na ukifika Ubungo unaweza kuulizia kituo kinaitwa Riverside. Na baada ya kufika Riverside, mkono wako wa kushoto utakutana na magari ambayo mengine yana picha ya Mzee wa Upako, yanabeba watu pale na kuleta hapa kanisani GRC Kibangu. Tunakukaribisha sana, na mimi pia napenda kukukaribisha sana katika eneo hili la kanisa na katika ibada zetu. Ibada zetu zinafanyika kwa siku mbili za wiki, ambayo ni siku ya Ijumaa pamoja na siku ya Jumapili. Siku ya Ijumaa tunaanza saa 10 kamili na kuendelea, na siku ya Jumapili tunaanza masaa ya saa 3 asubuhi na kuendelea. Karibu sana. Ibada hizi ni nzuri sana. Ibada hizi tunakutana na Mungu sana. Tumemuona Mungu kwa viwango vikubwa. Mimi mwenyewe ni shuhuda mwaminifu ambaye nimemuona Mungu akinihudumia kupitia ibada hizi za GRC Ubungo Kibangu. Mtumishi wa Mungu ametumika kwa miaka mingi sana. Ametumika kwa miaka takriban miaka 40. Huyu mzee amejaa upako mwingi usiokauka. Upako wake unatokea kila siku ni mpya. Kila siku unavyomsikiliza mzee huyu unasikia kama ni mtu ambaye ameanza jana. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ametembea na Mungu miaka mingi. Hivyo tunatamani kusema wewe ambaye unanitazama, wewe ambaye unanisikiliza, usikose kuhudhuria vipindi hivi ambavyo vinaendelea kanisani hapa GRC Ubungo Kibangu. Na hizi ibada huwa zinarushwa live. Kama wewe ni mtu wa kufuatilia, usiache kufuatilia vipindi hivi ambavyo huwa vinarushwa kupitia Channel 10, kupitia Mzee wa Upako TV, kupitia mitandao ya kijamii ambayo ni YouTube, Facebook pamoja na Instagram. Hivyo tunakukaribisha sana, karibu sana ukutane na Mungu katika maeneo haya ya GRC Ubungo Kibangu. Mungu akubariki sana. Usisahau majina yangu, ninaitwa Upendo Sapali, mtoto wa Mzee wa Upako. Karibu sana, Mungu akubariki.
Ni yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Katapila Transformer, Chuma cha Reli, Chief Mwantembe, Antony Lusekelo.
Ayo mapendo.
Dar es Salaam kumekucha upya, moto umewaka kwa mara nyingine tena. Baba la baba, mzee wa upako, kamanda jenerali katika jeshi la Bwana. Tusikilizane vizuri, huyu ndiye baba la baba, baba yao. Kutana na mtu huyu basi, ni yule yule wa miaka nenda miaka rudi, muasisi wa maombezi na huduma za upako nchini Tanzania zaidi ya miaka 38. Huu ni umri wa mtu mzima. Tangu mtu anazaliwa yeye anahubiri tu, tangu mtu anakuwa anahubiri tu, tangu mtu anasoma yeye anahubiri tu, mpaka mtu anaoa au anaolewa, mzee wa upako anachapa injili. Hakika huyu ndiye baba la mababa. Kwa mahubiri yake na mafundisho yake wengi wanajiita mitume na manabii na makuhani, na wanaendelea kumtumikia Mungu. Unangoja nini basi? Kutana na mtu huyu, kifaru cha maombezi, Katapila Antony Lusekelo, aliyesaidia wengi. Kama hajakusaidia wewe, amemsaidia mjombako, amemsaidia ndugu yako na wengine wengi. Mzee wa upako anakutangazia habari njema, operesheni maalum ya maombi ya vita. Waliokupiga vita wataharibiwa kwa damu ya Yesu. Mababu na mabibi waliosema urithishwa mikoba ya kiganga, ilete hiyo mikoba kwa mzee wa upako, itaharibiwa na utakuwa huru. Wewe uliyezunguka maofisi mengi kutafuta kazi na umeishia kupigwa kalenda, ukija kwa mzee wa upako utapata kazi. Unayeota unalishwa nyama za watu usiku, utawekwa huru. Uliyerogwa kwa mizimu ya ukoo, mzee wa upako atakuweka huru. Umesafiri mpaka India kutafuta matibabu na haujafanikiwa, ukija kwa mzee wa upako utapona kila magonjwa. Dada uliye na sifa ya kuolewa lakini mpaka leo haujaolewa, nasemaje? Ukija kwa mzee wa upako Chief Mwantembe utaolewa tu. Ni Jumapili hii, Ni operation kubwa ya maombi maalum, maombi ya vita. Usipange kukosa. Na jinsi ya kufika, njoo mpaka Ubungo Riverside Kibangu, na hapo karibu na daraja la Kijazi utaziona gari zetu zilizoandikwa watashindana lakini hawatoshinda, zitakazokubeba mpaka kwenye ngome ya mzee wa upako GRC Ubungo Kibangu. Watu wa dini zote mnakaribishwa. Tukutane Jumapili hii kuanzia saa 4 asubuhi. Milango itakuwa wazi. Walete wenye shida mbalimbali, wenye magonjwa nao wataponywa. Usipange kukosa.
Yanizunguka kama bahari, kama bahari.
Watazamaji wa kipindi cha Tutashinda kwa njia ya mitandao na kwa njia ya redio City FM. Leo City FM itakuwa na vipindi viwili masaa 12, saa 6 mpaka saa 10 jioni Jumamosi ya leo, na saa 3 usiku kipindi cha Tutashinda kitakuwa City FM saa 3 mpaka 7 usiku. City FM inapatikana namba 91.7. 91.7. Kwa hiyo unafungua pale, unafungua 90.7. Alafu saa 3 usiku leo Jumamosi ya leo. Tarehe ngapi?
Leo tarehe 20,
Leo tarehe 20.
kesho 21, 19.
Leo tarehe 19, Jumamosi leo tarehe 19 saa 3 usiku tutakuwa Channel 10. Lakini habari njema zilioje kwamba tumepata kibali cha serikali kuanzia mwezi huu wa 3 itakuwa hewani. Kuna kipindi TV mpya inaanzishwa inaitwa Mzee wa Upako TV Tutashinda. Hiyo itakuwa live kwa masaa 24 kwa mafundisho, mahubiri. Ni yale maneno yetu tunasema huu mwaka ni mwaka wa viwango vya juu zaidi. Sasa mara nyingi mfaidika wa unabii wowote anakuwa wa kwanza ni mtumishi mwenyewe. Kwa maana Mungu anasema kwanza nabariki mafuta ya Haruni, mafuta ya upako, nguvu ya utajiri inaanza kwa Haruni. Na hali ya kiongozi ndio inakuwa hali ya watu wake. Maisha ya kiongozi ndio inakuwa maisha ya watu wake. Kwa hiyo tulianza kuhubiri kwa vipindi vya kodi Channel 10, Star Times, Star TV. Kuna wakati tulikuwa tunahubiri pia na Trinity ya Mtume Mwingira. Baadaye tukahubiri ATN ya Agape ya Mtume Fernandes. Lakini muda mwingi tumehubiri kwa Channel 10. Tulianza matangazo TBC miaka 17 iliyopita. Tukaingia mkataba wa matangazo na ITV. Baadaye tukaingia mkataba na C2C TV. Tumefanya heka heka nyingi sana kuhakikisha watu mnafahamu ladha ya upako katika nchi ya Tanzania. Na mimi leo nafurahi kila mahala nasikia upako, upako, upako. Miaka 17 iliyopita wakati nazungumzia habari ya upako, watu walikuwa hawanielewi. Mpaka wengine wakaamua kuniita mzee wa upako. Leo hii neno upako limetamalaki kila mahala, mara maji ya upako, mafuta ya upako, chumvi za upako. Neno upako limetamalaki. Lakini Mungu alinitumia mimi Antony Lusekelo kuitamalisha hili neno, kulieneza hili neno na kulipa umuhimu katika mioyo ya wengi na kuipa umuhimu nguvu iliyo ndani ya upako. Leo kila mahala watu upako, upako. Sasa kwa nini Mungu aliamua kupitia kwangu? Ndivyo alivyoamua. Angeamua kwanza kupitia kwa Bwana Edward hapa au kwa Bwana Isaac, lakini Mungu akaamua kwa mimi. Akaamua kupitia kwa mimi. Sasa tunasema Jumamosi ya leo ya tarehe 19, narudia maneno yale yale ambayo niliyasema Jumapili ya tarehe 13 wakati wa maombi ya siku 4 mfululizo. Yale yale ambayo Kwa nini Elisha? Kwa nini Elisha? Katika watu ambao Biblia inawapa kipaumbele na kuwataja kama mashujaa wa imani, ni Elisha. Elisha amehubiriwa miaka zaidi ya 2500. Anazungumza na Wakristo, mapadri kwa wachungaji, wachungaji kwa wainjilisti, wainjilisti kwa maaskofu, mitume kwa manabii. Hata Yesu mwenyewe amewekwa koti maneno ya Elisha. Kwa nini Elisha? Tunauliza sisi wanazuoni, kwa nini Elisha? Kwanza kwenye kutafakari tu kwa nini Elisha, unapata upako. Kumtafakari tu Elisha, kuleta maisha ya Elisha katika maisha yako, kuleta uhalisia wa Elisha katika maisha yako kwa njia ya maombi na kutafakari, unaona upako unaanza kutembea, unaona nguvu ya uponyaji inaanza kutembea. Kwa nini Elisha? Elisha ni kwa sababu alitambua kipawa na uwezo wa ajabu ambao alikuwa nao Elia. Ni Wayahudi wachache kwa wakati ule walimtambua Elia, lakini Elisha aliona ndani ya Elia kuna kitu cha ziada. Elia alikuwa hana fedha, alikuwa hana hata mahali pa kuishi, alikuwa hana hata jiko la kupikia, alikuwa analala mapangoni, majangwani. Elia alikuwa ni kama kaka kuona, anaonekana katikati ya watu kwa msimu. Humkuti Elia nabii mtume anazula Mlimani City, hamkuti nabii anazula Mlimani City au Village Palm, nabii anazula tu, nabii anazula. Elia alikuwa anajifungia kwenye mapango na milima akiutafuta uso wa Mungu. Elia alikuwa ni muombaji. Muda mwingi Elia aliutumia kuomba, kuzungumza na Mungu kwa njia ya sala. Na ndio maana watu hawa ambao wanaongea na Mungu, hata wao kuna wakati hawajui wanaoyasema ni Mungu anasema. Kwa maana kiujazaji wa moyo ndio kimtokacho mtu. Watu hawa kupitia maombi yao kuna kitu kimeujaza mioyo yao, imejazwa, imevuviwa mawazo ya Mungu ndani yao. Mawazo yao yamevuviwa makusudi ya Mungu kwa wakati huo. Wanajua majira ya Mungu na nyakati za Mungu. Wanajua namna ya kumleta Mungu duniani na watu kuwaleta karibu na Mungu. Watu kama Elia. Elia ni mtu ambaye alikuwa anaomba, sio anaombea maisha yake, anaombea maisha ya watu wengine. Kuna tofauti ya mtu anayekwenda kwenye maombi kwa ajili ya maisha yake na kuna mtu ambaye anakwenda kwa Mungu kwa ajili ya watu wengine. Huyu anayekwenda kwa Mungu kwa ajili ya watu wengine ana thawabu kubwa zaidi. Kwa Elisha alitambua kwa uchache ambacho kilikuweko ndani ya Elia. Nilisema tarehe 13 Jumapili iliyopita majira ya saa 10, wakati wa jua kupunga, tulimuona Mungu akizungumza na sisi, Yehova Shama akihudumia kundi. Tuliona shetani akikatuka, nguvu za giza zikivunjika vipande vipande. Tuliona mioyo yetu Roho Mtakatifu akihudumia kwa furaha iliyojaa tele kwa kiwango cha kusindiliwa na hata kumwagika. Na kila aliyeachilia moyo wake kwa nguvu ile ambayo ilikuwepo tarehe 13, hata kama ulikuwa na virusi vya ukimwi, sio vina nyamaza kimya, kimya cha milele. Maana mahali penye Mungu kuna uponyaji. Kama ukiachilia moyo wako, mawazo yako ya ndani na imani yako ndani, mahali penye uwepo wa Mungu kuna uponyaji, kuna kutakaswa. Vumbi zote za ibilisi, kwa majina ya mikosi, kwa majina ya baraa, kwa majina ya nuksi, zinatakaswa. Maana kuna watu wengine wana roho za madeni tu, madeni kibao, na kila unayemweleza nitakulipa anakosa kukuamini. Ninaamini kwa ibada ya tarehe 13, wewe ambaye una nia ya kulipa lakini uwezo huna, rehema za Mungu zitakutangulia kwa hao wanaokudai. Ukiwaambia nivumilieni, watakusikia toka moyoni kwamba tumvumilie mtu huyu, yamkini mwaka huu hautaisha, atatulipa.
Kuna watu wengine wana miroho michafu tu, roho chafu zimejaa. Fedha yako watu wanayo, lakini kulipa hawataki. Kwa uwepo wa tarehe 13, mwenye fedha yako na anayo, kulipa hataki, atanyimwa amani kwa nguvu ya upako. Nguvu ya upako itamnyima amani hata alipe senti ya mwisho. Maana imeandikwa kitabu cha Isaya mlango wa 60, wakutazao fedha watakuwa haki na wasimamizi wako watakuwa amani. Fedha yako yote ya halali na ya haki haitakupita kushoto, na kila kutozao fedha atabaki kwenye kipimo kilichokusudiwa, kipimo cha haki. Maana yake hautauza vitunguu chini ya bei, hautanunua shati chini ya bei, au kompyuta au gari juu ya bei. Utanunua kwa kiwango kile kile cha bei ya halali ambayo muuzaji anapata faida, lakini sio kupindukia, sio ya ulafi, ili ya kuhimili vishindo vya kibiashara vya kutokufilisika. Wakutozao fedha watakuwa amani na wasimamizi wako. Wakutozao fedha watakuwa haki na wasimamizi wako watakuwa amani. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hayo ndio ilikuwa maombi ya tarehe 13. Na kwa wakati wote maombi hayasahauliki. Nilikuwa nimewaza leo kwamba ibada ya kesho kusiweko na maji ya upako, maana tumetumia maji ya upako siku 4-5 zilizopita. Lakini Roho Mtakatifu amesema na mimi, chifu haruta continue. Jumapili ya kesho tarehe 20 maji ya upako mbele kwa mbele mpaka kieleweke. Afe kipa afe beki, kushinda ni lazima. Ni lazima wagonjwa wapone, ni lazima wenye mikosi watakaswe, ni lazima wenye taaluma lakini hawana ajira milango ya ajira ifunguliwe. Wale ambao mioyo yao imepungukiwa amani wapate amani iliyopotea. Ulinzi wa Mungu usitindike katika maisha yao. Ulinzi wa Mungu usitindike katika maisha yao. Maisha yao wao na watoto wao yaje ulinzi. Watoto wakipanda mabasi wanakwenda likizo, wanakwenda shule Arusha, Mbeya, Mwanza, wasikumbwe na ajali ya mauti barabarani. Mungu awatangulie. Kama ile ajali ya mauti iliyopata watoto kule Arusha miaka 3 iliyopita au 2 iliyopita, mambo kama hayo Mungu aepushie mbali, arehemu watoto wetu wanaosoma. Roho zote za uovu zisiwakumbe watoto wetu wanaotafuta elimu kwa bidii, kwa taabu yote, wasikamishwe na miroho ya rushwa za ngono kwenye vyuo vikuu na kemea rushwa ya ngono kwenye sekondari na primary. Wale walimu ambao hawajui baba ametabika kusomesha mtoto, kumlipia ada, kumsomesha, wewe unataka umfelishe tu kwa sababu hajatoa rushwa ya ngono. Roho hizo zote chafu zishindwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai, zirudi kuzimu, zisiharibu ndoto njema za watoto wetu. Ndio maombi tuliomba tarehe 13, na kesho tukaendelea kujenga kesi. Kwa nini Elisha? Kwa nini Elisha? Na kutakia Jumamosi tulivu ya tarehe 19. Nikukaribishe kesho kwenye ibada ya tarehe 20 hapa JRC kwa Chifu Mwantembe, kwa mzee wa upako, mhubiri mkongwe wa Injili miaka karibu 40 bwana, nahubiri tu. Nimepigana vita madhabahuni miaka 40.
Ndio, miaka 40.
40 years.
Ulianzia mwaka gani kuhubiri?
83.
83. Na mpaka sasa utakuwa na miaka mingapi mpaka sasa hivi tukipiga mahesabu?
Ya kuhubiri.
Ya kuhubiri.
39 ya mwakani ndio nagonga 40 mwezi wa 3.
Kweli. Chifu Mwantembe, ule kuzungumzia nani hapa, mimi nimekusikia ulizungumzia nani Jumapili ya tarehe 13 kwamba matendo ya Mungu yalitendeka.
Nimemruhusu Edward hapa aulize maswali kwa niaba yenu. Huyu anaitwa Semseko Edward.
Ndio.
Aulize maswali kwa niaba yenu. Haya, sema bwana.
Ndio, ndio, ndio. Kwa niaba ya mtazamaji, Chifu Mwantembe mzee wa upako pamoja na wapiga vyombo wote kwa ujumla, wananchi wote wa Kibangu na nchi nzima yote.
Na wapiga vyombo wenzako na wananchi wote wa Kibangu na wananchi wote wa Korogwe kule kwenu.
Ndio. Jumapili ya tarehe 13 tuliona matendo makuu ya Mungu. Ibada ilisha mpaka saa 3 usiku. Je, Jumapili ya kesho tarehe 20 tutarajie nini kutoka kwako?
Ndio maana jana, Ijumaa ya jana, niliomba maombi wale, kwa sababu watu hawajui.
Yale maombi yanaitwa ni maombi ya kinabii. Ni maombi ambayo mhubiri haujapanga. Maana kuna uimbaji wa kinabii, unaomba, unaimba kupitia rehema, neno lililouishwa. Uimbaji ambao unaimba umeuishwa, umeongozwa na Roho Mtakatifu. Unasikia wimbo unakuja, au unasikia maombi yanakuja. Yale maombi ambayo niliyasikia jana, niliongozwa na Mungu nimtaje Yesu. Nimtaje Yesu. Wakati naomba nikimtaja Yesu, nikimwambia mwalimu njoo Yerusalemu. Uje Yerusalemu ukae na sisi. Nikiwa na maana hapo juu makanisani Yerusalemu. Na sisi tumepanda Yerusalemu kuja kufanyia Bwana ibada. Nasema tutakwenda Yerusalemu, ikitokea vita tutapanda kwenda Yerusalemu kuomba kwa ajili ya usalama wa nchi yetu. Ikitokea ukame hamna mvua, maandiko yanasema mpande kwenda Yerusalemu. Ikitokea town magonjwa yasiyo na tiba kama corona, mpande kwenda Yerusalemu. Kwa jana tulipanda Yerusalemu tukimwambia Mungu tunakuamini leo zaidi kuliko jana, na kuhitaji leo zaidi kuliko jana. Hiyo jana Ijumaa tarehe 18 jana.
Ndio. Na jingine nalo Chifu Mwantembe, bado tunaendelea. Ulizungumzia viwango vingine kwa faida ya mtazamaji. Je, nini maana ya viwango vingine? Ulizungumzia pia kesho hiyo hiyo ya tarehe 20 pia kutakuwa na viwango
Kitabu cha Hesabu, Mungu anaambia Moses, mmezunguka jangwa Kadesh Barnea, sasa yatosha, geukieni upande mwingine. Maana maisha yale yale ya udumavu huwa yana kinai, yanaleta msongo wa mawazo. Miongoni mwa ahadi ambazo Mungu alimwahidi Abraham, nitalikuza jina lako na kuuzisha na kuongeza na kuongeza sana. Maandiko yanasema Yesu alikuwa kimo akimpendeza Mungu na wanadamu kukua. Anasema utukufu wa nyumba hii utazidi wa kwanza. Paulo anasema tunatoka utukufu hadi utukufu. Kwa lazima kila mwaka au baada ya miaka kadhaa, lazima watu wa Mungu mwende viwango vingine zaidi. Uhame toka hapa mwende hapa. Nimetembea Kadesh Barnea, sasa yatosha, geukeni upande mwingine. Ndio maana Yesu wakati mwingine alisema, nitakaa nanyi hata lini enyi wenye imani haba? Je, nitakaporudi nitakuta imani? Maana aliwatarajia wawe hapa, lakini bado akawakuta wako hapa. Biblia inasema sasa yatamani maziwa. Kwanza mlikuwa mnapata maziwa, lakini sasa inatakiwa muwe mpate chakula kingine zaidi, mkue. Katika Biblia anasema kueni, wakati wa kuwa wachanga umekwisha. Kwa tunasema mwaka huu tunakwenda viwango vya juu zaidi kuliko mwaka jana. Mwenye nyumba ambaye hajapaka rangi mwaka huu atapaka rangi.
mpaka
Mwenye nyumba ambaye hana tiles mwaka huu ataweka tiles. Aliweka tiles ya China atavunja, ataweka ya Spain. Mwenye bodaboda atavuka, atanunua bajaji. Mwenye bajaji atanunua gari. Mwenye gari moja, mbili, tatu, bwana kimeo, kata kimeo, nunua gari nyingine. Mwenye gari tatu, gari nne.
Ndio, ndio, ndio mzee wa upako.
Watoto wanaosoma sio soma waanze shule.
Wazi shule, ndio.
Viwango vingine zaidi.
Ndio, ndio. Ndio. Alafu mzee wa upako, kabla sijamaliza, ulimzungumzia Elia na Elisha. Elia umemzungumzia sana, ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye amejitenga na watu, hapendi kuchangamana na watu, labda kama kwenda, labda kama kapita Riverside hapo anaonekana nani, nani mtumishi yule mbona anaonekana. Lakini mbona katika kiwango yeye na Elisha, Elisha anaonekana kwamba alifanya miujiza mingi zaidi ya kwake yeye. Yeye nasikia ni 16, yule nafikiri kama 32 sikosei. Hem, tusaidie hapo.
Ni kwa sababu Elisha, hiyo ni kawaida.
Ndio. Ndio.
Yesu anasema, Yohana anasema, anakuja mtu nyuma yangu ambaye mimi sistahili. Wanaokuja lazima wapungue na wengine wazidi. Maana akitokea mzee wa upako mwingine, Lusekelo Anthony mwingine, miaka 20 ijayo atafanya vizuri zaidi ya mimi. Kwa maana hatapitia ujinga ambao mimi nimepitia. Hataanza pale mimi nilipoishia. Hataanza hapo mimi nimeanza. Yeye ataanza pale mimi niliishia. Kwa hiyo yeye hataanzia kule. Mimi nilianza kuhubiri injili kwa on speaker barabarani. Sasa nahubiri injili kwa satellite. Kwa hiyo atatoka kiwango kingine zaidi. Unaelewa? Kwa hiyo hiyo ndio kanuni. Ukimwamini mwalimu wako, maana utaanzia ambapo mwalimu wako ameanza.
Ameanzia.
Kama hutomwamini mwalimu wako, utaanza kule chini ambako alianzia. Kwa hiyo utakuwa ni mpumbavu fulani hivi. Na wanyingi anaongea wahubiri ambao hana baba kiroho, sasa mimi ni mtume, mimi nabii, hana mtu. Wanaishiaga kuanza ambako sisi tulianzia. Wale ambao wanaamini mzee wa upako mhubiri wa injili, amedumu katika injili miaka 40 sasa. Rais wao kuanzia hapa ndipo mimi kwenda juu zaidi. Wakikataa wataanzia kule chini ambako mimi nilianzia. Sio laana, kwa maana katika maisha kuna ujinga mwingi. Ndio maana Mungu hahitaji watu wenye miaka 50, sijui 60 kutoka kupeleka wapi scraper. Anahitaji watu kuanzia wadogo, kwa maana ya kuiandaa saikolojia ya mtu mpaka imfahamu Mungu, uwe na gharimu muda. Mungu sio mgumu kumuelewa, lakini kuiandaa saikolojia ya mtu mpaka mtu amfahamu Mungu, njia zake alivyo, inachukua miaka. Ndio maana watu wa Mungu wote Mungu aliwaandaa miaka 10, 40. Hao ambao wanaanza utumishi wakati wamestaafu, hao wanakuwa wamependa kazi njema, lakini Mungu hajawaita. Kama amewaita, amewaita kwa kiwango cha ushemasi, uzee wa kanisa. Sio kwa utumishi ule mkubwa uliotukuka lini. Mtume imeandikwa, mkumbuke muumba wako. Kwa sababu ya Elisha kutumika zaidi ya Elia ni kwamba yeye alianzia pale Elia alipoishia, yeye akaanza kutoka pale.
Ndio. Na kingine nacho pia ulizungumzia kuhusu madeni. Utaombea madeni, labda kama mtu anadaiwa ili aweze kulipa. Kuna baadhi ya mitandao fulani hivi niliwahi kuona, lakini siwezi kutaja jina, lakini kuna baadhi ya viongozi wa dini walikuwa wanasema kwamba nitakuombea ili yule anayekudai asahau deni lako kabisa. Yaani asikudai kabisa kabisa. Je, kwa hili ni vipi Mzee Upako? Hebu tusaidie hapo hata pia kwa niaba ya watazamaji.
Inawezekana akasahau, kwa maana sisi mbishi yule.
Ndio.
Anajua wewe una. Afu anakudai tu. Sasa yule mnamwambia hivyo kwamba huyu pumbavu. Nampiga kusauli kusahau maombi. Lakini yule ambaye hiyo ni njia mkulima anaanza kusahau, japo sio nzuri sana. Ni ile mimi nataka nikuombee mkubaliane. Yaani mtu upate kibali kwake. Bwana sina, akuelewe. Utafutia moyo wake Mungu aupe kwa kuamini. Maana mioyo ya watu wote Mungu anaimiliki. Wakati unasema huna, na Mungu aliyemuumba huyu mtu naye aseme mwachie mwenzako kweli hana. Iwe iko. Yaani Mungu anakupa mtu kuamini. Unaposema toka mimi bila ulaghai toka ndani, yule mtu ana macho mengine kwa sababu damu ni tabia ya kusema. Ya bwana, nasema kweli. Haya bwana, jitahidi lakini. Hiyo ndio maana Mungu amekutangulia. Lakini njia ya pili ni wewe Mungu anakupa uwezo. Milango iliyofungwa inafunguliwa, unapata fedha, unalipa madeni ya watu. Njia ya tatu ndio hiyo. Mtu anasahaulishwa kwa sababu haelewi, unamweleza haelewi. Sasa anasahau tu. Anakumbuka kesho, kuna muda mdai, nenda kesho. Mpaka unapata ndio saa ngoja niendelee. Anakuja na wewe unazoea, bwana hizi bwana.
Hizi hapa.
Yote matatu yanawezekana. Na ndio tutakao ndio yako hapa GRC. Mimi nimekuona hayo mambo na tazidi kuona zaidi kwa viwango vya juu zaidi. 2022 na kuendelea.
Asante Mzee Upako kwa majibu mazuri sana, na naamini mtazamaji wetu amebarikiwa sana na amejifunza vitu vingi sana kupitia kwako.
Unajua kuuliza maswali bwana, barikiwe. Unauliza kabisa kama Kama na jopo. Huyu ndio Edward bwana mtazamaji. Kwa hiyo nasema Mungu awalinde, Mungu awabariki. Bwana akutane na wewe, tukutane kesho majira ya saa 4 asubuhi Riverside. Na nikutakie Jumamosi njema na ya baraka kubwa. Wachungaji wote, maaskofu wote na watumishi wa Mungu wote, Mungu awabariki. Katika jina la Yesu, shalom shalom. Na nikutakie weekend njema. Amen.
Ni yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Katapila, Transformer, chuma cha reli, Chief Mwantembe, Antony Lusekelo.
Ayo mapendo.
Dar es Salaam kumekucha upya, moto umewaka kwa mara nyingine tena. Baba la baba, mzee wa upako, kamanda jenerali katika jeshi la Bwana. Tusikilizane vizuri, huyu ndiye baba la baba, baba yao. Kutana na mtu huyu basi, ni yule yule wa miaka nenda miaka rudi, muasisi wa maombezi na huduma za upako nchini Tanzania zaidi ya miaka 38. Huu ni umri wa mtu mzima. Tangu mtu anazaliwa yeye anahubiri tu, tangu mtu anakuwa anahubiri tu, tangu mtu anasoma yeye anahubiri tu, mpaka mtu anaoa au anaolewa, mzee wa upako anachapa injili. Hakika huyu ndiye baba la mababa. Kwa mahubiri yake na mafundisho yake wengi wanajiita mitume na manabii na makuhani, na wanaendelea kumtumikia Mungu. Unangoja nini basi? Kutana na mtu huyu, kifaru cha maombezi, Katapila Antony Lusekelo, aliyesaidia wengi. Kama hajakusaidia wewe, amemsaidia mjombako, amemsaidia ndugu yako na wengine wengi. Mzee wa upako anakutangazia habari njema, operesheni maalum ya maombi ya vita. Waliokupiga vita wataharibiwa kwa damu ya Yesu. Mababu na mabibi waliosema urithishwa mikoba ya kiganga, ilete hiyo mikoba kwa mzee wa upako, itaharibiwa na utakuwa huru. Wewe uliyezunguka maofisi mengi kutafuta kazi na umeishia kupigwa kalenda, ukija kwa mzee wa upako utapata kazi. Unayeota unalishwa nyama za watu usiku, utawekwa huru. Uliyerogwa kwa mizimu ya ukoo, mzee wa upako atakuweka huru. Umesafiri mpaka India kutafuta matibabu na haujafanikiwa, ukija kwa mzee wa upako utapona kila magonjwa. Dada uliye na sifa ya kuolewa lakini mpaka leo haujaolewa, nasemaje? Ukija kwa mzee wa upako Chief Mwantembe utaolewa tu. Ni Jumapili hii, ni operation kubwa ya maombi maalum, maombi ya vita. Usipange kukosa. Na jinsi ya kufika, njoo mpaka Ubungo Riverside Kibangu, na hapo karibu na daraja la Kijazi utaziona gari zetu zilizoandikwa watashindana lakini hawatoshinda, zitakazokubeba mpaka kwenye ngome ya mzee wa upako GRC Ubungo Kibangu. Watu wa dini zote mnakaribishwa. Tukutane Jumapili hii kuanzia saa 4 asubuhi, milango itakuwa wazi. Walete wenye shida mbalimbali, wenye magonjwa nao wataponywa. Usipange kukosa.